Nakusikia, nakusikia kaka. Asante sana. Nadhani au amekimbia, lakini daktari alikuwa hajakuelewa, alitamani ungerudia swali lako ili aweze kusaidia zaidi kutoka Singida na kushukuru sana, lakini kama ni muhimu sana unaweza ukamtafuta daktari kwa muda wako. Anasema kipindi kizuri, naomba kuuliza dokta, SMS yako imekatika. Oh, pole sana, natamani kama ingekuja yote imefika ili niweze kuisoma kwa ujumla wake. Hello, naam, habari? Salama, unaitwa nani? Uko wapi? Karibu sana. Haya, pole sana msikilizaji wangu, huyu naye amepotea hewani, lakini huyu amekuja anasema anaitwa Baba Miraji, yeye anasema anapatikana Tanga. Anasema mimi nataka kujua endapo unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi alafu ukawa una maisha magumu, lishe yako shida, lishe yako ni shida. Kuna msaada wowote naweza nikapata kutoka kwenu wadau? Ameandika hivyo tu Baba Miraji, anasema yuko Tanga. Ah, aisee, inasisimua hivi kidogo. Unajua mtu anazungumza kitu ambacho anacho eh? Yeah. Ah, mi nadhani nitajaribu kuangalia namna nitaichukua namba yako hapa Baba Miraji, alafu ziko taasisi nyingi tu ambazo zinafanya kazi au zinafanya afua mbalimbali za ukimwi. Naweza nikawapa hii namba yako, alafu wao wenyewe watakupigia pale ambapo itawapendeza watakupigia. Kama kuna chochote watazungumza naye moja kwa moja. Yani nakili vizuri hapa namba yako nimeiona vizuri Baba Miraji, asante sana, lakini endelea kusikiliza Radio and Doctor. Hello, safi, unaitwa nani? Karibu kutoka Kilimanjaro, Makere. Mm. Makere, asante. Makere anataka kujua chanzo cha ukimwi, lakini kama kuna chanjo.